Maisha nisiyoyatarajia. Hii ni season ya pili, ikiwa ni sehemu ya pili. Hivi Dickson, unadhani ningekuja peke yangu? Kwa taarifa yako, wakati nakuja huku nilimpigia simu Alfred aje kunichukua, lakini Alfred hajui huu mpango wote wa wewe kutaka kuniulia mwanangu. Sijamwambia chochote Alfred, kwa sababu nikimwambia ataenda kumwambia Eric, na Eric na wewe mtakuja kugombana bure, na mimi sitaki umpe stress za bure mpenzi wangu. Hii rekodi nitahifadhi mwenyewe mpaka siku atapokuja kushuhudia mwenyewe kwa macho yake kuwa wewe rafiki yake aliyekusamehe kumbe ni rafiki mnafiki tu. Siku hiyo Maria alijiamini sana kwa kuongea maneno yale kwa Dickson, na baada ya muda Alfred alifika hotelini pale. Naona mtu na shemeji yake. Naona Maria amenipigia simu nije nikuchukue. Kwa nini Dickson? Si angekuleta tu. Usijali, kuna watu wa kuamini na kuna watu wa kutokuamini. Sikutaka tu Dickson anipeleke nyumbani kwa sababu ameniambia kuna sehemu anaenda. Sawa. Dickson, kwa hiyo mmeshamalizana tayari na Maria? Ameshakusamehe? Swali lile Dickson hakujua jibu nini. Alibaki kumwangalia Maria kwa hasira. Ndio Alfred, tumeshamalizana tayari na shemeji yangu na Maria amenisamehe. Kweli Maria, umemsamehe? Ndio Alfred, nimeshamsamehe Dickson. Basi Alfred na Maria walimuaga Dickson na kuondoka wakiwa kwenye gari. Maria alianza kumsemesha Alfred. Alfred, mdogo wako Eliza ameondoka hii asubuhi, amesafiri kuelekea mkoani. Hii habari unaijua? Ya, naijua. Lakini amesema hatokaa sana. Atarudi. Lakini Maria, bado sijaelewa kwa nini ulikuja kukutana na Dickson na haujaenda na mume wako Eric? Alfred, Eric nilimwambia kwamba anaenda kukutana na Dickson. Na unajua sasa hivi wameshasameana, hivyo hakuwa na wasiwasi yoyote. Kama ndio hivyo sawa. Safari yao iliendelea kuelekea nyumbani kwao Eric. Kule kwa Dickson siku hiyo alikasirika sana, na baada ya Maria kumtolea yale maneno mazito yalimuuma sana. Alijikuta anapatwa na hasira kali sana wakati huo akiwa anaendesha gari. Baada ya muda kadhaa alifika nyumbani kwao Dickson. Alishuka garini kuelekea ndani. Wakati huo Agnes ambaye ni dada yake alikuwa yupo sebuleni. We Dickson. Dickson, uko sawa kweli wewe? Sipo sawa kabisa dada Agnes, sipo sawa. Kuna nini tena? Kwa alichonifanyia Maria leo sitakuja kusahau. Maria tena, si ndio? Dickson ilibidi amsimulie Agnes kila kitu. Agnes alishangaa sana. Ha? Hivi huyu Maria anajiamini na nini kwanza? Yaani kakudhalilisha kakaangu mbele za watu. Ngoja sasa aone nitakachomfanyia. Unafanya kitu gani Agnes? Kaka, wewe niachie mimi. Wewe umeshindwa. Kuna jambo zuri tu nimelipanga. Ila ngoja tu nikudokeze kidogo. Hivi unavyoona nimetafuta mtaalamu mzuri tu, yani mganga kienyeji ambaye nimeona ataweza kunifanikisha matatizo yangu. Na mganga huyo ni special kwa ajili ya Eric. Sijakuelewa. Nataka nimroge Eric. Nataka nimwende kwa mganga nimroge Eric aweze kunipenda mimi. Nataka nipende mimi peke yangu. Na afute kabisa kumbukumbu kuhusu Maria. Asahau kabisa kama aliwahi kuwa na mwanamke anayeitwa Maria. Yaani kaka, hata akimwona Maria nataka amchukie sana. Na hapo nitakuwa nimeshafanikiwa kuteka akili ya Eric. Eric aone penzi langu tu na sio la Maria. Asahau kabisa kama ana mtoto kwa Maria. Nikishafanikiwa hivyo, basi itakuwa ndo mwisho wa Maria kujitamba. Atakata tamaa kabisa ya kuwa na Eric.
Kwa hiyo Agnes, unataka kuniambia unataka kumroga Eric? Ndiyo kaka. Wewe ulikuwa unataka nifanyaje? Na wala sitaki kuchelewesha. Ndo najiandaa hapa kuondoka kuelekea huko kwa mtaalamu. Yaani kaka, nakuhakikishia nikifanikiwa jambo langu, Maria ataisoma namba, mpumbavu yule. Na ngoja nitamfanyia vituko na ile mimba yake ile. He. Dickson alimshangaa dada yake Agnes. Agnes alienda chumbani mwake kujiandaa na baada ya muda alitoka na kumwaga Dickson kisha akaondoka. Naam, basi kwa upande wa Maria naye alifika nyumbani, yeye na Alfred. Wakati huo Eric akiwa nje ya uwanja wa nyumba, alikuwa anapiga piga tizi za mazoezi ya hapa na pale. Eric yeye alikuwa ni mpenzi sana wa mazoezi. Maria, umerudi? Ndiyo, nimerudi na Alfred ndo amenileta. Vipi Alfred? Safi tu. Mimi ngoja niwakimbie, kuna sehemu naenda. Haina shida Alfred, poa poa, nashukuru bana kwa kuniletea mke wangu. Alfred aliingia kwenye gari na kuondoka. Eric, vipi mama amesharudi? Hapana, bado hajarudi. Haya, mimi naelekea ndani. Vipi, umeshakula lakini? Sijali, sina njaa hivyo. Wewe nenda tu ndani. Mimi ngoja nimalizie hapa mazoezi alafu nakuja kwako. Sawa. Maria aliingia ndani huku Eric akiendelea na mazoezi. Basi Maria alifika chumbani na kujipumzisha kidogo. Kule kwa upande wa Agnes, naye baada ya mwendo mrefu sana hatimaye alifika kwa huyo mganga aliyedai kwamba anaenda kutoa shida zake. Alikaribishwa na huyo mganga huku akiambiwa alete shida zake. Yaani mganga, nimekuja nataka unisaidie. Kuna mkaka mmoja mimi nampenda sana, lakini yeye hanipendi na anampenda mwanamke mwingine. Jambo hilo mimi linaniumiza sana.
Ndiyo binti. Kwa hiyo ulikuwa unataka kufanya nini? Unataka kumuua huyo mwanamke?
Hapana, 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 hapana. Usimuue, ila nataka tu uroge akili yake. Umroge yule mwanaume, ila nipende mimi tu na asijue kabisa kama alikuwa na mwanamke zaidi yangu. Yaani nataka babu Eric nimweke hapa kwenye kiganja changu, amchukie kabisa yule mwanamke wake.
Usijali binti, shida yako imekwisha. Sasa fanya hivi, nitakupatia hii dawa ya unga. Dawa hii nenda kamwagie huyo kijana unayempenda kwenye sura yake. Unamwagia ukiwa umeiweka kwenye paji la mkono huku ukipuliza. Na baada ya hapo utaanza kuona mabadiliko pale pale. Na lazima ataanguka na atakuwa nasikia. Akizinduka tu basi atakuwa ameshasahau kabisa kila kitu kuhusu huyo mwanamke wake, na atakuwa anakufuata wewe. Atakupenda wewe tu.
Kweli babu, ila mimi nataka amsahau Maria peke yake, familia yake aikumbuke vizuri tu.
Shida yako imekwisha binti, ila kuhusu dawa hiyo haitokuwa akilini mwake maisha yote. Kuna siku tu utashangaa akili zake zimerudi.
Sawa, mimi nimekuelewa babu, ili mradi tu mimi nimfanye Eric awe wa kwangu.
Hakuna shida binti.
Agnes bila aibu kwa alichokifanya aliweka hela pale chini na mganga yule alimpatia ile dawa iliyopo kwenye kichupa, na Agnes aliondoka maeneo hayo akiwa na furaha kama zote. Kwa Maria maskini ya Mungu, binti asiye na hatia wala kujua chochote kile kinachotokea, ghafla akiwa usingizini, hatujui ni ndoto gani aliiota, alikurupuka sana usingizini huku akiwa ametoa sauti kali sana. Hapana. Eric ambaye ndiye aliyekuwa anaingia chumbani mule, aliposikia sauti ya Maria, alimfuata Maria upesi sana.
Maria, shida nini mke wangu? Mbona unapiga kelele kubwa namna hiyo? Eric, sijui hata nimeota nini. Yaani akili yangu inaniambia kwamba kuna kitu kibaya kinatokea. Kitu kibaya? Unamaanisha nini Maria? Kweli Eric, nimeota kuna kitu kibaya sana. Sijajua ni kitu gani hicho. Mungu wangu tusaidie. Oh, Mungu tusaidie, siwe kweli. Maria mpenzi wangu, hizo ni ndoto na haiwezi kaja kutokea kweli. Hapana Eric. Hapana. Usipende kudharau ndoto Eric. Zingine ni za kweli kabisa. Basi sawa, ila usijali. Hakuna kitakachotokea mke wangu. Ila nakuomba ukaoge kwanza, maana jasho limekutoka sana. Kama ulikuwa unaota unakimbizwa eh? Eric, unajua acha matani yako. Mpaka kichwa kinaniuma. Alafu sijui nini nimeota Mungu wangu mimi. Naogopa Eric, naogopa. Usijali bwana. Hamna kitachotokea. Hebu nenda ukaoge. Mimi natoka kidogo naelekea kununua chakula. Mama bado hajarudi. Na wewe ndio hivyo hali yako. Sasa ngoja nikanunue kwanza chakula. Eric, una hakika unapoenda utakuwa salama? Na wasiwasi Eric. Usijali, nitakuwa salama mke wangu. Au ndio ushaanza kumshuku Dickson? Eric, mbona una matani bwana? Inawezekana akawa huyo, ila nataka kwanza nikuonyeshe kitu. Utanionyesha nikirudi. Hebu nenda kaoge kwanza. Eric, usiwe mbishi na kuomba. Na wewe usiwe mbishi mpenzi wangu. Mimi nitarudi na utanionyesha. Haya, mimi natoka. Nikirudi nikute umeshaoga. Sawa mke wangu? Nakupenda baby. Eric, usiende. Ila Eric, umeshaanza. Mimi natoka. Nakupenda mke wangu. Nakuja, si utanionyesha? Kwani shida iko wapi baby? Kwa jinsi Eric alivyombishi aliweza kuondoka, lakini kwa Maria alibaki pale akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Alinuka na kuelekea bafuni. Eric alitoka na kuchukua gari kisha kaondoka kuelekea barabarani kutafuta chakula. Hapo ilikuwa tayari ni majira ya saa 1 za usiku. Safari yake iliendelea, lakini ghafla akiwa anaendelea kuendesha gari, kuna gari nalo lilikuwa linakuja huku alikokuwa ametokea kwao. Eric alipopiga jicho alimwona Agnes kwenye ile gari ya nyuma. Eric, mambo? Wapi unaenda? Agnes, ni wewe? Umekuja kufanya nini huku? Hey jamani Eric, kwanza nishuke. Si unajua tena siku nyingi sijakuona. Shuka basi tuongee. Kikweli Eric, kwa nilichofanya kwako na Maria sio kizuri. Nimeona nije nikuwatakia niombe msamaha. Agnes, unadhani mimi nakuamini? Eric, kwani usiniamini? Shuka basi kwanza. Eric maskini ya Mungu hakusita, alishuka. Wakati huo Agnes kumbe alikuwa ameshajipanga vizuri kutafuta target ya kummwagia Eric ile dawa. Na kwa kuwa maeneo yale hapakuwa na mwanga bali taa za magari yao, Agnes aliona hapa ndo pa kufanikisha jambo lake. Agnes, usinipoteze muda. Niambie na kusikiliza. Na kama ni yako ni kutomba msamaha, mimi na Maria, basi ni nzuri. Na sio niombe msamaha mimi tu, inatakiwa ukamwombe msamaha na Maria pia. Sawa Eric. Hivi unaelekea wapi sasa hivi? Naelekea barabarani kununua chakula. Okay. Basi hata kesho mimi nitakuja kuwatembelea. Okay, mimi naenda. Eric, subiri basi. Agnes alinyanyua ule mkono wake aliyoweka ile dawa na kumwelekezea Eric usoni. Alipuliza huku unga ule ukipepea kwenye uso wa Eric, na mganga alimwambia kwamba Eric ataona mabadiliko na baada ya muda atazimia. Agnes, umenimwagia nini? Usijali, baada ya muda utakuwa wa kwangu tu. Naam, Eric alianza kuona mawenge mawenge huku akiyumba huku na kule. Alijikuta anashika kichwa chake kwa maumivu.
Agnes, kichwa kinaniuma. Umenimwagia nini Agnes? Nakuuliza. Agnes. Nisamehe sana Eric. Wewe ndio umenifanya nifanye hivi. Sikuwa na jinsi. Naam. Eric alianza kuyumba huku na kule, huku dawa ile ikiendelea kufanya kazi vizuri. Na kweli bwana, baada ya muda Eric alidondoka pale chini na kupoteza fahamu. Agnes alipoona kazi yake imekwisha, alichukua simu na kumpigia Maria.
Hello? We nani?
Utanijua tu, mimi ni yule Agnes, na kuomba kwa sasa utoke humo ndani na uje huku nilipo. Si mbali, ni hatua kama 11 hivi.
Unanitia nini wewe?
Kwa usalama wa mpenzi wako, njoo haraka kama unataka, kama hutaki potezea.
Eric, umemfanya nini? Umemfanya nini?
He, usishangae we dada, nimekwambia njoo, kama hutaki acha. Maria haraka haraka alivaa nguo zake na kutoka chumbani humo. Alishuka ngazi akielekea nje. Alifungua geti na kuelekea huko alikoambiwa na Agnes. Baada ya hatua kadhaa, kweli Maria alifika yale maeneo. Ila anafika na shangaa kumwona Eric yuko chini. Eric, Eric, nini kimekukuta? Mbona umezimia hivyo wakati ulitoka nyumbani ukiwa mzima Eric? Eric, amka. Pole Maria, unajihangaisha bure tu kumsemesha Eric. Labda nikwambie kitu kimoja, kwa sasa Eric si wa kwako. Eric ni wa kwangu. Una maana gani Agnes kusema hivyo? Huwezi kuelewa Maria. Ngoja nikuulize kitu kimoja Maria. Agnes alimweleza kila kitu Maria. Maria alimshangaa sana Agnes. Agnes, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umemwendea Eric kwa mganga? Nakuuliza Agnes, kwa nini umefanya hivyo? Ulitaka nifanyaje? Ulitaka nikae na kuangalia unavyokula raha na mwanaume wangu niliyempenda kwa muda mrefu? Siwezi Maria. Nilijaribu kufanya kila njia lakini nikashindwa. Jamani, nimeona hii ndio njia sahihi. Oh Maria, Agnes. We, tena unikome. Huyu wa kwangu. Upo eh? Agnes, umemkosea. Agnes, umemkosea Eric. Na umekosea kufanya hivyo. Tambua Eric atakuwa hajakupenda, bali ni dawa zako tu. Sitakusamehe nakwambia. Sitakusamehe Agnes. Oh, sitakusamehe, sitakusamehe, sitakusamehe Agnes. Chefu? We vipi we dada? Sitakusamehe, sitakusamehe. Nani amekwambia mimi nataka msamaha wako? Aliyekwambia mimi Agnes mtoto wa mjini nataka msamaha wako nani? Maria alibaki analia maskini ya Mungu. Alimfuata Eric pale chini na kumwamsha. Eric, Eric amka mpenzi wangu. Nakuomba Eric, utakapoamka usiseme unijui. Nikumbuke mimi ndio yule Maria wako please. Eric amka. Amka. Maria alizidi kumwomba Eric amke, na baada ya muda Eric alionekana kufumbua macho. Eric, umeamka Eric? Unanijua mimi ni nani? Hapana, sikujui. Kwani wewe nani? Nini? Eric, hapana, usiseme hivyo. Tambua mimi ndio yule Maria wako. Kumbuka basi Eric, kumbuka please. Kumbuka. Eric akiwa anasimama alimwangalia Maria. Wewe mwanamke vipi? Sijakuwa na mwanamke kama wewe. Hapana Eric, kumbuka vizuri. Kumbuka Eric, kumbuka. Wewe dada vipi? Nimeshakueleza sikumbuki kitu. Hebu achana na mimi bwana, usinishike. Wewe vipi? Wewe kichaa nini?
Mimi sina mtu kama wewe. Eric, usifanye hivyo. Kumbuka Eric, tambua kwa sasa nina ujauzito wako. Bado tu ukumbuke Eric. Ujauzito? Kutoka wapi? Sikumbuki siku nilolala na wewe. Afu dada vipi wewe? Jiheshimu basi. Sio kila mwanaume unayemwona kumkurupukia. Sina mwanamke kama wewe. Dada ambaye hujielewi. Achana mimi bwana. Maria maskini ya Mungu alijaribu kumwelewesha Eric, lakini Eric alizidi kukana kwamba hamjui. Maria alimwangalia Agnes kwa hasira. Agnes, kwa ulichonifanyia na kwa ulichomfanyia Eric, sitakuja kukusahau. Leo hii umenishinda. Hilo kwa baadaye utakuja kujutia kwa ulichokifanya. Na kueleza Agnes, sitakuja kukusamehe. Umeona njia sahihi ya kuiteka akili ya mume wangu Eric ili akupende ni kumroga. Lakini nakwambia unajidanganya Agnes. Hiyo dawa haitokaa milele. Umeendelea vizuri. Na nikwambie, na huo uchawi wako uliotumia kunirogea mwanaume wangu, kamwe hauwezi kushinda nguvu za Mungu. Nitahakikisha Eric anaombewa ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Na atakapopona lazima hatakusamehe. Leo hii unacheka eh? Ipo siku utakuja kulia kilio cha mbwa. Mshenzi mmoja wewe. Maria alimfuata Eric. Eric, siwezi kukulaumu kwa kunikana, ila usijali. Lazima nipambane kuhakikisha hali yako inakuwa sawa. Eric, mimi ndiye yule Maria wako, na ipo siku utarudi kwenye hali yako ya kawaida na utanikumbuka tena. Mimi na mtoto wako tutakuwa tunakusubiri. Maria, mbona unamweleza wala hakuelewi chochote? Sasa hivi ananipenda mimi na ananisikiliza mimi. Hata nikisema nimwambie akuue sasa hivi hatoshindwa. Ila tu nakionea huruma hicho kitoto kisichokuwa na hatia hicho basi. Acha kuhubiri sana kama upo kanisani au kama upo kwenye msikiti. Sasa hivi ni zamu yangu kustareheka na Eriki. Na labda nikwambie kitu kimoja Maria, siku utakayo kuja kusikia nimebeba mimba ya Eriki, nadhani utachanganyikiwa kabisa. Kama unavyojua sasa hivi ni usiku. Ngoja nimchukue Eriki wangu tukalale kwenye hoteli, na huko ndo tutakuwa tunaishi siku zote na maisha yetu yote. Maana nikienda naye nyumbani kwetu, akimwona Dickson basi ataweza kukumbuka matukio yote nyuma. Haya Eric, mpenzi wangu, ingia kwenye gari na tuondoke. Eric akiwa anaingia kwenye gari, Maria alishika mkono wa Eric asiweze kwenda. Hapana Eric, usiondoke. Usiondoke Eric. Eric alivuta mkono wake kutoka kwa Maria na kumfanya Maria anguke chini. Eric wala hakujali kudondoka kwa Maria, kwani akili yake kwa sasa ilihamia kwa Agnes. Waliingia kwenye gari na kuondoka. Maria alibaki pale akilia sana. Aliangalia gari la Eric likiwa pale, maana Eric aliondoka na gari la Agnes. Maria aliinuka na kuondoka hapo kurudi nyumbani. Baada ya mwendo kadhaa alifika nyumbani. Aliongea na yule mlinzi aende kuchukua gari la Eric kule lilipo. Na kwa kuwa mlinzi huyo alikuwa ni mwendesha gari mzuri tu, alienda kulichukua. Maria alirudi huku akiwa amechanganyikiwa sana. Alikaa pale sebuleni huku akiwaza hali ya Eric ilivyokuwa kwa sasa. Maria alijikuta anamwaga machozi kwani alimsikitikia sana Eric. Mwanaume wake asiye na hatia alikwenda kufanyiwa ushirikina na binadamu mwenzie kisa tu mapenzi. Kweli Agnes aliamua kumtenda ubaya Maria ili tu amkomoe. Basi Maria aliwaza sana hadi usingizi ulipomchukua. Ikiwa imeshafika majira ya saa 7 za usiku, Maria alishtuka na kushangaa amepitiliza. Yaani yuko pale pale sebuleni. Alichukua simu yake na kuangalia saa, na pia kulikuwa kuna message iliyoingia, na alikuwa ni mama yake Eric akimtaarifu kwamba leo hatorudi, amepitia kwenye mazishi ya mmoja wa wafanyakazi wenzie. Basi nyumba nzima alibaki peke yake Maria. Aliinuka na kuelekea chumbani kwake kulala. Asubuhi na mapema Maria aliamka na kujiandaa vizuri. Alichukua simu na kumpigia Alfred. Hello.
Hello Maria, vipi? Safi, naomba uje kunichukua, kuna sehemu nataka unipeleke. Kuna nini tena? Maria aliweza kumsimulia kila kitu kuhusu Agnes alichomfanyia Eric, na baada ya saa kadhaa Alfred alifika na gari na Maria aliingia kwenye gari na safari ilianza.
Kwa hiyo Maria, tunaenda wapi sasa hivi?
Tunaenda kwa kina Dickson huko huko Masaki.
Kufanya nini tena?
Maria na Alfred waliendelea na safari na baada ya masaa kadhaa walifika huko kwao kwa kina Dickson. Wakati huo mama yake Dickson akiwa yupo sebuleni, alisikia gari ikiingia ndani ya jumba hilo. Maria na Alfred walikaribishwa ndani na mama huyo. Shikamoo. Marhaba, karibuni. Asante. Mama, nimekuja kumuulizia Agnes yupo? Hapana, Agnes hayupo na tangu jana hajarudi nyumbani. Mama, nadhani bado hujajua Agnes mtoto wako alichonifanyia kwa Eric. Kafanya nini tena? Amemroga Eric. Ghafla ilitoka sauti ya Dickson akiwa anashuka ngazi. Maria ilibidi geuze sura kumwangalia Dickson. Ndio, amemroga Eric. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje yani? Unataka tuchukue Biblia na kwenda kumwombea ama? Dickson, ina maana ulikuwa unajua mpango wa dadako Agnes, si ndio? Ndio Maria, nilikuwa najua kila kitu. Eti eh? Kwa unataka kuniambia umeshindwa kumzuia mdogo wako kwenda kwa waganga? Nimzuie ili weje? Ametaka mwenyewe kufanya hivyo, mimi nimzuie ili weje? Maria, hivi bado tu unanifuatilia mpaka huko nyumbani? Mimi wala sijakufuatilia wewe. Nimekuja hapo kuongea na mamako. Si kweli. Umekuja kuniomba ili niwe na wewe baada ya kumpoteza umpendaye, si ndio? Wala usijali. Labda tu niweke wazi ili Alfred ajue ukweli. Alfred, mimi wala sikuwa na nia kutaka kumwomba msamaha Eric. Ule msamaha ni fake. Bado nampenda Maria. Na tena uamuzi aliochukua Agnes wa kumroga Eric ni mzuri sana, kwa sababu Maria hana ujanja tena. Maria, bado nafasi unayo ya kuja kwangu na kukaribisha muda wote ule. Njoo uonje ladha ya mapenzi yangu we binti. Oh, ladha ya penzi lako mimi nimelionja, na kwa bahati mbaya ladha ya penzi lako lina sumu kali kushinda hata nyoka. Wote waligeuka pembeni kuangalia aliyejibu ni nani. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Flora, mwanamke aliyewahi kulala na Dickson kisha kupewa ujauzito na Dickson. Dickson aliikana ile mimba. Flora, umefuata nini hapa? Si nilikuonya usikanyage nyumbani kwetu? Dickson, hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Umenipa ujauzito na pia ukanitelekeza. Nimekana hii mimba nikaona nije huku mwenyewe. Hunipi huduma yoyote ile. Ukiwa kama baba huyu mtoto, leo hii unataka kwenda kuomba penzi kwingine. Wewe ni zaidi ya nyoka unaigonga huku na huku. Wewe mwanaume una tamaa ya fisi eh? Wewe ni mshenzi sana. Unaharibu maisha ya wanawake. Flora, unadiriki kunitukana mimi? Yaani unawezaje kunitukana mimi? We mdudu mmoja wewe, ngoja nikuonyeshe. Dickson kwa hasira alimfuata Flora huku akinyanyua mkono wake kutaka kumpiga kibao Flora. Lakini kabla hajampiga, Maria aliusukuma mkono wa Dickson. Kisha Maria akamuwasha kibao Dickson kwa mara ya pili. Ah, Maria, unawezaje kunipiga mara ya pili? Eh? Kibao cha kwanza nilichokupiga ni kule baa ulipotaka kuniulia mwanangu. Hiki cha pili nimekupiga kwa sababu ulitaka kumpiga mtu asiye na hatia, mtu anayekueleza ukweli na wewe unahisi na kudharau. Ukiangalia na hali yake aliyokuwa nayo, wanaume wapuuzi sana, tena kama wewe. Wewe ndo unatakiwa ufundishwe adabu, na kama ukitafuta cha tatu utakipata. Unasemaje Maria? Dickson, yani unakana mimba yako? Ulipokuwa umelala naye hukujua mwisho wa siku itakuwaje? So itakuwaje? Mimba sio ya kwangu. Eti dada Flora, ni kweli mimba sio ya kwake? Mimba hii ni ya Dickson. Nasema ni kweli kabisa. Naam, mama yake Dickson aliweza kumweleza Flora ya kwamba asijali, na kwa kuwa yeye ndiye bibi wa huyo mtoto atakuwa anamhudumia. Flora Alielewa kisha akaaga na kuondoka. Haya, Maria, kwa unataka kuniambia Agnes mwanangu amemwendea Eric kwa mganga?
Ndiyo mama. Na jana aliniambia kwamba anaenda kukaa naye hotelini. Mimi sijajua ni hoteli gani aliyoenda kukaa naye. Na hapo unavyoona mama, sijamueleza mamake Eric chochote kile. Mimi ninachoomba tu kwa sasa umpigie simu Agnes na umwambie aseme hoteli aliyopo.
Basi mama yule alichukua simu na kumpigia Agnes kutaka kujua mahali alipo.
Halo mama.
Halo Agnes mwanangu, uko wapi sasa hivi? Mbona tangu jana hujalala nyumbani?
Ma, jamani, kwani mimi nimekuwa mbuzi wa kuchungwa? Usijali ma, mimi niko sehemu nzuri tu na hamna shida yoyote.
Sawa Agnes mwanangu, lakini nilikuwa nataka kujua uko sehemu gani ili nisiendelee kuwa na wasiwasi mwanangu.
Mama jamani, haya nipo hotelini.
Hoteli gani? Basi Agnes aliweza kumweleza mama yake hoteli aliyopo na bila kujua ya kwamba Maria alikuwepo pale. Haya, nadhani mmeshamsikia kwamba mwanangu Agnes yupo hoteli gani. Ila bado sijajua mnataka kwenda kumfanya nini mwanangu? Mnataka kwenda kumfanya nini mwanangu Agnes? Niambieni kabla mjaenda. Naam. Je, Maria na Alfred wanataka kwenda kumfanya nini Agnes kwenye hiyo hoteli ambayo inaaminika yupo na huyo Eriki? Usikose kujua katika sehemu ya tatu ya season hii ya pili ya simulizi inayoitwa Maisha Nisiyotarajia. Kumbuka simulizi hii inapatikana kwa haraka zaidi ndani ya SMX app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store.